Wacha niwaambie story kidogo, kaa chini ya kidogo. Huyu senator mwaka wa 2017 ni rafiki yangu sana. Alikuwa nyinyi mkiwa Wiper na hata MUTHAMA alikuwa Wiper. Yeye alikuwa candidate wangu wa Jubilee huko hapa Machakos. Sasa siku moja akaniita harambee. Tukaenda pale inaitwa Kiima Kimwe. Pale upande wa Machakos town, ng'ambo ile kanisa AIC. Na nataka turudi hapo, kuna ahadi tulipigania. Sasa tulipoenda na huyu rafiki yangu wa dhati, tulikuwa tunafungwa na Uhuru na yeye, anaitwa MUTHAMA. Akanipigia simu akaniambia, kama unataka kumchukua, mchukue, nimekupatia bure. So nataka kwenda kumuuliza MUTHAMA kama hiyo offer whether it still stands. Lakini Mheshimiwa Kavindu, mimi kama wale wanalijua na Wavinya Ndeti atakwambia, na pia Mheshimiwa Kalonzo atakwambia, mimi hata ukiniwekelea bunduki siachilii marafiki zangu.
Thank you, Mheshimiwa Senator Kavindu, for what you are doing. And Moses, ongea, you know there are people ambao roho zao ni safi kama yule mama senator. Yeye ni mhubiri, she cannot lie to you. And hata ukipatiwa yeye bure hatakubali. Sema ukipatiwa hawezi kubali, she's a prophetess. Okay? We don't want people to get ideas. Our brother tutamtafuta. Hata ameingia huko kwenu kwa Kenya Kwanza, he was a chairman of UDA, MUTHAMA ametupiliwa nje. Nethi umantha mwana iya, ni mweyu, yu twiko na tusongete mbele. Hakuna mchezo tena hapo. MUTHAMA was thrown out. Mnamsikia kweli?